Wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Ni wewe tumaini, ni wewe kimbilio, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Glory to God. Hallelujah. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu uliye hai, tunasherehekea ubwana wa neno lako katika maisha yetu. Tunasema ni asante kwa kibali na neema hii ambayo Bwana umetukabidhi tena. Umetupa uzima ndani yetu. Tunayo afya Bwana. Tunakutukuza, tunakusherehekea Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu kuweko mahali hapa leo, kwamba Bwana tunahudumiwa na wewe, tunahudumiwa na Roho yako, tunahudumiwa na neno lako, tunahudumiwa na sauti yako Bwana. Hakika tunajitiisha katika wewe, katika neno, tunajitiisha katika sauti yako na hata makusudi yako leo na mpango wako wa kutoka mwanzo. Baba, ni asante kwa ajili ya matoleo, natangaza neema na baraka ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunapokea utele, tunapokea kuendelea kutoa neema yako Bwana, utoaji kwa katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante maana lolote tunalolifanya tukitia mikono yetu linafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante maana Roho wako Mtakatifu katika maisha yetu anasema na sisi, anatujalia kutembea katika mapenzi na makusudi yako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tunaweza tukaketi. Thank you Jesus. Glory to God. Glory to God. Sister Milia alikuwa amesema, na niwashukuru pia wewe katika kujitoa kwako, katika kutoa kwako, katika hali moja ile ambayo unajitoa kanisani. Hata hapa mahali kulikuwa kumejaa mchanga. Hii area ilikuwa imejaa mchanga. Nilipiga picha, sikutaka kutuma kwa group, nitaweka kwa group picha moja muone. Hii area ilikuwa imejaa mchanga wote hivi, tena huku imejaa mchanga. So Moka ni alijitolea kwa ajili ya kufanya usafi pia huku. Make sure ameosha huku mchanga yote, ila ndio unaelewa. So alifanya kazi kubwa pia. So tunashukuru kila mmoja wetu kujitolea kwake, kutumika kanisani. Ni neema ya Mungu na ni kazi mzuri ambayo unaifanya. Bwana atakulipa. Amen. Amen. Watu wapendi hapo wakusema Bwana atanilipa. Bwana atanilipa lini? So kuja kwake Bwana but 5D tunaangazia mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Kuja kwake Bwana part 5D tunaangazia mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Wale wamekuweko tukianza hili fundisho la part 5 tunaangazia maneno mawili. Na neno moja tunaangalia maana yake. Nani atasema maneno haya mawili kwa Kiebrania? Ni what and what? Kweli ni Kiswahili ni na kuna tabia nyingine imeanza kanisani si mzuri, taikata mapema. Watu wa respond kanisani. By then unajua kitu huwa inaanza pole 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 pole. Si tabia mzuri. Ni sawa, hebu mkeni amekuja, Bwana Yesu asifiwe. Ama mchungaji bwana mkeni yako anashindwa hawa watu wamefundishwaje? By the way, si tabia kazuri, tafadhali. Ako si hayo ni baadhi ya mambo 10 ambayo unahitaji sasa hiyo ni maybe ya 11 unahitaji kuepukana nayo mwaka huu 2026. Hata tu ile ya mtandao Joshua ameongelea, don't assume. Wewe simpa mwalimu morali wa kuendelea kukusaidia kuleta vitu vya kujifunza, alafu wewe unakaa tu unaangalia sirini. Ha?
By the way, mimi binafsi, hiyo ni yangu binafsi. Yangu hiyo ni yangu binafsi, si yako. Hiyo ni yangu. Mimi huwa natarajia wakati mtu amesoma at least aseme great, hallelujah, imenichenga, nimefurahia. Unajua mwingine anaweka katole hivi, mwingine anaweka kaalama kalafu. Sasa unashindwa amesoma, unajua unaweza kosa kukua ukusoma. Wewe umeona, unajua ni vibaya sana kuweka kakitu na hujasoma. So soma, sema imenichenga, nimeifurahia hii. Mara mimi Joshua sijaiweka vitu kama hizo. Ndio naepukanaga kuweka uto tu vitu hapo hivi. Nasemanga nimeipenda, nimefurahia, hallelujah, great.
Amen.
Lakini unakuta mtu ameweka hivi. Sasa unajua hivi, hii inamaanisha either hujasoma, umeona tu kwa sababu umeiweka, ndaisoma baadaye, na umesahau pia, unaweza sahau baadaye. Sisi tujaribu kuwa wangwana.
Ama umefanya vizuri ukatuma.
Tukue wangwana. Kwani kwa sababu unajua kile kinasababisha nione hujasoma vizuri, kwani unatumia shortcut? Kwa sababu hapo unajua ni shortcut tu, kalafu ka haraka tu shortcut. Kwa nini mtu amechukua muda mrefu kukuwekea kitu, alafu wewe unachukua sekunde moja tu hivi? Kwa nini na wewe usichukue muda wako wa kuappreciate huyo mtu aone kabisa umeappreciate? Jameni, unajua hii kalafu ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Hiyo naileta hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Una smile. Mama mwingine atakuwekea ka emoji ka smiling. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, haka tabia si kasuri. Tuko kanisani mahali ambapo pamechangamka, mahali pa roho. Tunaposema Bwana Yesu asifiwe, hallelujah, tunafaa tuna respond amen. Glory to God. Watu wengine ambao wako nje watajua huu mkutano ni wa Bwana, mkutano wa Kristo, kwa sababu anayetajwa pale ni nani? Kristo. So katabia tuache kabisa, si kazuri, kanaendelea. Yaani mtu unajua mmoja tu akishaanza mwingine, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiangalia midomo ya watu, yaani kama amesikia ama hajasikia. Hapana, no. So kwenye somo letu tunaangalia mambo mawili ya Kiswahili. Ni sema kwa sauti na kutunza. Ni kwa KJV ni to dress and to keep. Kwa Kiebrania ni abat na shamal. Hayo ya sing yakae hivyo, yasitoke kwenye kinywa chako siku zote. Abat na shamal. So tunaangazia neno kani kwanza? Abat. Abat tulisema ni nini? Ina maana ya to serve, kuhudumu, kutumika. So tulisema kama inahusiana na utumishi wa makuhani katika hekalu. Haleluya. Kwa sehemu kubwa. Sikia. Abat linaweza likatumika kwa utumishi mara ngapi? Mara mbili. One. Sema tu one. Utumishi mara mbili. One. Either ni utumishi pande ya au ambao si kwa mpango wa Mungu. Inaitwa kutumika. Wana wa Israeli wakiwa Misri walikuwa wanatumikishwa, wanatumika, si ndio? Ni utumishi usiofaa, ni utumishi usio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walitumikishwa nje ya mapenzi yao. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Walitumikishwa nje ya mapenzi ya Mungu. So tulisema nyuma ya utumishi wa Israeli kule Misri ni ibada ya sanamu. Nyuma ya utumishi wa Israeli kule Misri ni ibada ya sanamu. Ni ibada ya sanamu. Ni utumishi. Ni utumishi mwingine, yani utumishi usiofaa. Ni utumishi ambao sio wa Mungu. Ni utumishi ambao sio wa Mungu. Na hiki ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anasahihisha Hiki ndio Mungu alikuwa anasahihisha kila anapoongea na Musa. Mara zote Mungu alipokuwa kija ama anakuja kuongea na Musa, alikuwa anasahihisha hii kitu. Hii habari ya utumishi usiofaa. Mungu alikuwa anasahihisha mara zote alipokuwa anaongea na Musa. Na ukiangalia katika kitabu cha Kutoka utaona ninachokuambia kimejaa sana mambo haya ninayosema, Mungu kusahihisha. So alikuwa anamwambia Musa kwamba msiabudu miungu mingine. Ambia wana wa Israeli wasiabudu miungu mingine bali yeye pekee. Hiyo imejaa, msiabudu miungu mingine, msiabudu miungu mingine, msiwe na miungu mingine. Imejaa katika kitabu cha Kutoka. So Mungu alikuwa anasahihisha kwa sababu miaka mingi walikuwa katika ibada ya sanamu. So Mungu pia alitumia muda mwingi kusema nao ili kuwatoa katika ibada ya sanamu. Ndio unaona mafundisho mapotofu ambayo umekaa nayo miaka mingi inachukua muda pia kuyatoa hayo mafundisho mapotofu. Amen. Glory to God. So katika vitabu vitano vya Musa, maudhui makubwa ama theme ni kuhusu ibada, ibada. Ni kuhusu ibada. Vitabu vitano vya Musa, maudhui makubwa au theme ni kuhusu ibada. Ni kuhusu ibada. Ni kuhusu utumishi. Ni kuhusu utumishi. Manake kuwatoa watu waliopotelea, watu waliopotelea kwenye ibada ya sanamu, kuwaleta kwenye mpango wa Mungu na kuwaleta kwenye mpango wa Mungu. Vitabu vya Musa vitano, maudhui makubwa yake au dhimu yake ni kuhusu ibada, utumishi, kutoa watu walikopotelea, kuwatoa watu walikopotelea katika ibada ya sanamu, katika utumishi usiofaa, na kuwaleta kwenye mpango wa Mungu aliye hai, au kuwaleta kwenye mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo, au kuwaleta kwenye kusudi la Mungu juu ya mtu kutoka mwanzo. Yaani Mungu alikusudia nini juu ya mtu kutoka mwanzo? So vitabu vya Musa vimejaa kutaka kujua kusudi la Mungu. Mungu amekusudia mtu afanye nini? Mungu ni nani? Tunawaona kwenye vitabu vya Musa. Kutoka 23. Kutoka 23, 24 mpaka alafu ruke usome 33. Kitabu ni Kutoka, Exodus. Exodus. Hapa Kutoka yani ni kutoka Misri yani.
Kutoka.
Alijipea kitabu inaitwa Kutoka, ndio kutoka Misri. Kwenye hili somo tutajifunza New Genesis, New Exodus, hivyo hivyo mpaka tuone kila kitu. So nikisema kutoka Misri, elewa kuna mahali tunaelekea. Kutoka 23. Soma 24 na 33.
Mstari wa 24. Nasema usisujudie miungu yao
Unaona, usisujudie miungu yao. Yaani ndio nimesema vitabu vya Musa vinaongelea ibada. Hawa jamaa miaka mingi wamekaa kwenye ibada, kwenye utumishi usiofaa. So Mungu anasaisha kwamba ibada waliokuwa wanaifanya ni ibada ya miungu, ni ibada ya sanamu. So Mungu anawaambia Musa, endo waambie wana wa Israeli usisujudie miungu yao.
wala kuitumikia,
Wala kuitumikia.
wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
Nilikuwa nasikiza kwa redio jana, ni vile sikusikiza, sikuwa in position ya kusikiza vizuri. Kwenye radio what? Radio Jambo, si Radio Jambo. Imenipotea hiyo radio. Waliko maisha yangu, Radio Maisha. Radio Maisha. Walikuwa na mtu alikuwa anahojiwa anaongelea kuhusu ukoo fulani. Na kuna kitu moja nikasikia akisema huo ukoo ulikuwa na Mungu mmoja, miungu yani miungu, Mungu mmoja.
Mmeshaisikia tukisema Misri kulikuwa na miungu zaidi ya 10,000. So huyo alitaja hicho kitu nikaona. So kwenye mataifa yana miungu, yalikuwa yanatawaliwa na miungu. Unaona hata kwenye jamii za watu leo bado kuna miungu. Utakuta mmoja wana miungu miwili, miungu mmoja, miungu mitatu, miungu minne. Jamii nyingine na miungu mingi. Unaona tu vile ambavyo jamii yako inatawaliwa na Kristo, kuna jamii zinatawaliwa na, so wewe uliamini una Mungu Kristo.
Mfano kama Waluhya, kushika mtu na tochi hiyo ni
Kushika mtu na tochi ni miungu tayari. Ibada ya sanamu. Glory to God. Wewe unafikiri nani atakuwa anamulika watu? Nyuma hiyo tochi nani anamulika? Ile miungu. Kazi ya miungu ni kufanya nini? John chapter 10 verse 10, si ndio? Umeona kazi ya jamaa?
kuharibu kuiba.
Kuharibu, kuiba na whatever. Hallelujah. Glory to God. So, jamii zinatolewa kwa ibada ya miungu, kutawaliwa kwa miungu juu yao. Wanaletwa kwenye Kristo Yesu ili atawale hizo jamii. Glory to God.
Unaweza ona hii picha vizuri.
Wale mababu wa kitambo, wakati walikuwa wamekosa mvua kwa muda mrefu, walikuwa kuna yule mungu wa mvua ambaye labda ako na wao, au labda kuna kitu ambacho walitakiwa kufanya wakifanya, wewe amezuia mvua. So kuna sadaka walikuwa wanaandaa kwa ajili ya kwenda kutoa ili mvua inyeshe.
Kwa miungu yao. Yeah.
Au labda kama wamechokozwa, so walikuwa na mungu wa revenge. So kuna kitu watakwambia si hatakulipisha, lakini ile kitu tutaenda kufanya wewe utajionea.
Yeah.
So wanaenda wanafanya ibada kwa mungu wa revenge ili awalipishie kisasi.
Yeah. Ama wakati wameshinda vita wanaenda kutoa sadaka kwa miungu yao. Haleluya. Miungu iko, mingine iko hata hii mkumo tree. Ni ya miungu hiyo, hiyo iko hapa inakuanga hapa hii.
Actually hii ilikuwa naongelewa kwa redio jana, ilikuwa ni ya kutokea kwa kwetu.
Oh, kumbe ulisikia? Very good.
Nilisikia mahali.
Sinakwambia nilisikia lakini sikuelewa details vizuri, sikuwa in position ya kusikiza kila kitu.
Yes,
Lakini kuna kitu moja nilisikia akitaja kuhusu miungu.
ilikuwa ya Tharaka Nithi. So yeah, Tharaka Nithi, yeah.
Exactly. Tharaka Nithi. Yes.
Na kulikuwa na huyo Mungu mwenye hiyo ilikuwa inaitwa Kiboka. Mahali walikuwa wanaenda, huyo alikuwa anaamini wakienda kutoa hapo sacrifice, mvua itanyesha ya kutosha.
Yeah. Yeah.
Na yani watazalisha vizuri. Walikuwa wanaenda na mbegu, sijui kufanyia nini nini, vitu kama hizo.
Yeah. So, wewe ulisikia. Yeah, miungu. So hata ukitaja miungu ndio nikakumbuka miungu ambayo inatawala kwenye kabila za watu au kwenye mataifa ya watu. So, alafu soma 33, Exodus 23:33.
Mstari 33. Wasikae katika nchi yako,
Wasikae katika nchi yako.
wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako.
So kila ambacho Mungu anataja kama dhambi ni kuabudu, ni kufanya ibada ya sanamu. Haleluya. Kuitumikia miungu yao, Mungu anaita kama ni nini? Unanitenda mimi dhambi. Glory to God. Maana yake kwa njia nyingine utakuwa haujamchagua Mungu, haujaweka imani kwa Mungu, maana yake umeweka imani kwa miungu mingine. Ni dhambi tayari kutokuamini kwako. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So wana wa Israeli walikuwa waamini katika ukombozi wa Mungu kuwatoa Misri mpaka nchi ya ahadi. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So hapa Exodus 23:24 mpaka 24 na 33, ukisoma kwenye muktadha utakuta ni mambo ya ibada. Waisraeli mara kwa mara walikuwa wanaonywa mara kwa mara, walikuwa wanaonywa mara kwa mara kwamba wasitumikie miungu, wasitumikie miungu mingine. Utasikia mara kwa mara wanaambiwa msiitumikie miungu ya Kanani, maana walikuwa wanaenda Kanani. Kanani kulikuwa kunaabudiwa sanamu, miungu. So wanaambiwa mtakapofika kwenye nchi ya Kanani, nchi ya ahadi, msiabudu kama wao, Msitumikie miungu yao. Msitembee kwenye njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So, manake wanaambiwa kisha ingia kwenye nchi ya ahadi wachunge sana, sababu huko ni ibada ya sanamu, wasiabudu kama wao. Leviticus ama Walawi 25 soma 39 alafu na 46. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 20 na nafikiri hapa kwenye Exodus 23, 24 na 33 tumeona mambo ya kutumikia. Abad, abad, msiitumikie, msiabudu. Neno abad linatumika. 23, 20, 25 Walawi.
Mambo ya Walawi 25 mstari wa 36. Anasema usitake riba kwake wala faida.
39.
39. Tena kwamba nduguye amekuwa maskini pamoja nawe, akajiuza kwako, usimtumikishe mfano wa mtumwa.
Hilo neno usimtumikishe ni abad. Mfano wa Hiyo ni abad, neno abad.
Mfano wa mtumwa.
Alafu ingine ni 46.
46. Nanyi mtawafanya kuwa urithi kwa watoto wenu baada yenu, wawe milki yao siku zote. Mtatoa watumwa wenu katika hao, lakini msitawale kwa nguvu juu ya ndugu zenu au wana wa Israeli wenyewe kwa wenyewe.
Nanyi mtawafanya kuwa nini? Urithi wa watoto wenu baada yenu. Wewe King James inasemaje?
Leviticus chapter 25 verse 46. Nanyi, sorry, and ye shall take them as an inheritance for your children after you, to inherit them for a possession. They shall be your bondmaid forever, but over your brethren and children of Israel, ye shall not rule over one another with rigor.
Acha tuache hiyo tusonge mbele. Alafu hiyo 20, hiyo 39 kuna neno ile kutumikisha ni abad. Andika Hesabu 3:7. Hesabu 3:7. Alafu andika Hesabu 4:23. Hebu tusomee Hesabu 3:7 tuone kama ni hiyo.
Hesabu 3 mstari wa 7. Nao wataulinda ulinzi wake na ulinzi wa mkutano wote mbele ya hema ya kukutania, ili watumike utumishi wa maskani.
Hilo neno watumike. Watumike. Hebu ili wafanye nini? Hebu soma tena.
Anasema hivi. Nao wataulinda ulinzi wake na ulinzi wa mkutano wote mbele ya hema ya kukutania, ili watumike utumishi wa maskani.
Hapa anaongelea utumishi. Hapa anaongelea huduma ya makuhani. Anaongelea huduma ya makuhani katika hekalu. Hiyo Hesabu 3:7. So kuna neno abad, watumike. Anaongelea utumishi ama huduma ya makuhani katika hekalu. Abad. Hesabu 4:23.
Hesabu 4 mstari 23. Tangu waliopata umri wa miaka 30 na zaidi hata umri wa miaka 50 utawahesabu wote watakaoingia kutumika.
Hilo neno hebu ongea.
Wote watakaoingia kutumika.
Kutumika, ndio hilo neno kutumika. Ni abad, kutumika. Kutumika. Ndio hilo neno aelime yenye tuliona Adamu anaambiwa aelime na kutunza Edeni. So neno abad, neno abad. Hakuna, hebu andika hizi verses maana ni nyingi. Andika Hesabu 7:5, Hesabu 7:5, Hesabu 7:5. Andika Hesabu 8:11, unaweza soma mpaka 25. Hesabu 8:11 mpaka 25. Hesabu 16:9, Hesabu 16:9, Hesabu 18:6, Hesabu 18:6. Alafu hiyo Hesabu 18:6 utasoma na 21 alafu na 23. Utaconfirm tu maneno about Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 4:19. Kumbukumbu la Torati 4:19. Kumbukumbu la Torati 5:9 na 13. Kumbukumbu la Torati 5:9 na 13. Utaona mambo ya huduma ya makuhani, kutumika, abat. Deuteronomy 20 verse 5 mpaka 9. Ama Kumbukumbu la Torati 20:5 mpaka 9. Kumbukumbu la Torati 7:4 mpaka 6. Kumbukumbu la Torati 7:4 mpaka 6. Nimesema Kumbukumbu la Torati 20:5 mpaka 9. Kumbukumbu la Torati 7:4 mpaka 6. Utaona huduma na utumishi kwa Bwana. Ndio focus kwenye haya maandiko nimewatajia. Mtaona utumishi ni huduma na utumishi kwa Bwana. Hiyo ndio focus, ibada kwa Mungu. Wanaelekezwa ibada kwa Mungu. Deuteronomy 11:13, vipengele ni mingi ambavyo hatasoma kwa ibada hii hapa, kwa sababu na utaandika ili unapofanya study ikusaidie kuona neno abat kwa upana. Deuteronomy 11:13, Deuteronomy 12 verse 2. Deuteronomy 12 verse 2, alafu some 30 ama 30. Deuteronomy 12:2 alafu some 30. Deuteronomy 13:2 mpaka 13. Deuteronomy 13:2 mpaka 13. Deuteronomy 13:2 mpaka 13. Deuteronomy 28:36. Deuteronomy 28:36. Deuteronomy 28:36. Alafu some na 47. Some na 47, 36 alafu 47. Hata nafikia 39 bado. 39. Naweza andika hata Deuteronomy 28, 36, 39, 47. Tasoma. Utakuta kwamba utakapokuwa ukisoma maandiko yale, kila ambacho mwandishi anafundisha kwamba mtu kuwekwa Edeni, kila ambacho mwandishi anafundisha kama mtu kuwekwa kwenye Edeni ama kuwekwa katika Edeni, ailime na kuitunza. Mwandishi, ona, tega sikio vizuri. Maandiko yenye nimekusomea, umeona ni mengi, tukisema tusoma tumalize sahihi. Hayo maandiko ukiyasoma ndani yake kuna kitu moja utagundua. Utakutana hilo neno abat, abat, abat linahusiana na utumishi kwa ibada, yani kufanya ibada kwa Mungu. Huduma na utumishi wa makuhani katika hekalu au kutumika kwa Bwana, kumtumikia Bwana. So kwenye haya maandiko ukisoma utagundua kitu moja kwamba mwandishi anapofundisha mtu kuwekwa Edeni, mtu kuwekwa Edeni, kila ambacho mwandishi anafundisha mtu kuwekwa Edeni, ailime na kuitunza. Mwandishi hakuwa anafundisha kilimo. Mwandishi hakuwa anafundisha kilimo, ukulima wetu huu wa mikono wa kupanda nyanya na matunda ama nyanya na mboga. Mwandishi hakuwa anafundisha kilimo. Eti Adamu alipewa wajibu wa kulima, alime kwa jembe la mkono. Hapana. Mwandishi anaposema Adamu aliwekwa kwenye Eden, ailime na kuitunza, Mwandishi alikuwa anaongelea ulimwengu wa roho, si ulimwengu wa mwilini. Alikuwa anaongelea ulimwengu wa roho. Mwandishi anaposema Adamu akawekwa katika Edeni, mwandishi alikuwa anaongelea pia maisha ya mtu na wajibu wake katika mambo ya roho. Maisha ya mtu na wajibu wake katika mambo ya roho. So ondoa ulimwengu wa mwili. Kuilima na kuitunza ni katika ulimwengu wa roho. Sasa naongelea maisha huyu mtu na wajibu wake katika mambo ya roho. Au anaongelea wajibu wa mtu katika uwepo wa Mungu. Mwandishi anaposema Adamu akawekwa katika Edeni ailime na kuitunza, alikuwa anaongelea wajibu wa Adamu katika uwepo wa Mungu. Wajibu wa Adamu katika uwepo wa Mungu, ama wajibu wa mtu katika uwepo wa Mungu. Wajibu wa mtu katika uwepo wa Mungu. So mwandishi Musa anatumia lugha ya kulima na kutunza. Be attentive now. Kuwa makini. Musa anatumia lugha ya kulima na kutunza kwa sababu, narudia, Musa anatumia lugha ya kulima, Adamu ailime na kuitunza. Musa anaitumia kwa sababu ile jamii ambayo Musa alikuwa anaandikia ni jamii ambayo ilijishughulisha na mambo ya kilimo na ufugaji. Kwa nini Musa anatumia lugha ya kuilima na kuitunza? Kwa nini Musa anatumia Abat and Shamal? Ni kwa sababu ile jamii aliyokuwa anaandikia hizi habari ilikuwa inajishughulisha na mambo ya kilimo na ufugaji. Ilikuwa inajishughulisha na mambo ya kilimo na ufugaji. Walielewa. Wale Musa alikuwa anaandikia walielewa zaidi. Walielewa ni nini Mungu Musa anaongea. Unapokuwa unazungumzia kwa wana wa Israeli, mfano kuhusu kilimo na ufugaji, hao wanaelewa nini maana ya unapokuwa unaongelea kuhusu kuilima na nini, kilimo ya mambo ya nini tumesemaje? Unapokuwa unaongelea mambo ya kilimo na ufugaji, kwao wanaelewa ni nini unaongelea. Hawa wachukulii kama mambo ya mwilini, wanajua ni nini unaongea. Unapokuwa unaongelea nchi kwenye taifa la Israel, wao walielewa nchi kama kitu cha kiroho, si nchi ya kitu kinacho ambayo wanatembea juu yao. So kwa Israel ukiongea kuhusu nchi, wanaelewa ni kitu cha kiroho. Kwetu sisi ndio tunapata shida. Ndio sababu tusiporudi kwenye maneno ya asili, tukipatana neno nchi, tutafikiria anaongelea nchi hii. Ailime, tuchukue machembe. Kutunza, tufanye kazi ya usoja. So hawa wanaelewa ni nini Musa anawaongelesha. So walielewa nchi kama kitu cha kiroho. Amen. So Kaini kutolewa katika uso wa Mungu. Kumbukeni tulisoma habari za Kaini akilalamika kwamba ametolewa katika uso wa nchi ama uso wa Mungu. Kaini kutolewa katika uso wa Mungu. Huwezi kuona, yani hawezi, manake Kaini kutolewa katika uso wa nchi Tulisema Kaini kutolewa katika uso wa nchi ni sawa na kutolewa katika uso wa Mungu. Tuko pamoja? So nchi pale haiongelei nchi ambayo tumeikanyaka juu yake ama ardhi hii. Sasa anaposema Kaini akatolewa katika uso wa nchi au uso wa Mungu, anamaanisha nini? Tega sikio. Anamaanisha nini? Mwandishi alikuwa anamaanisha nini? Kwamba sasa Kaini hawezi kuona rohoni, hawezi kusikia katika roho, hawezi kusaa kwa habari ya roho, ya kwa mambo ya roho. Na hapo ndio kuna neno linasema inji kukusaliwa michongoma. Inji kukusaliwa michongoma, kukusalia michongoma, manake hautaona rohoni, hautakuwa na uwezo wa kusikia katika roho. Kwenye hili somo tutakapo tukiangalia, tutakuta kwamba Adamu alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa kuhani, alikuwa mfalme, alikuwa mtumishi wa Mungu. Aliwezeshwa kuona katika ulimwengu wa roho, kusikia katika ulimwengu wa roho. Sasa kufukuzwa katika uweponi mwa Bwana, kufukuzwa katika uso wa Bwana, manake hivi vitu utanyimwa. Uta struggle sasa. Ulikuwa na uwezo wa kuoperate katika ulimwengu wa roho, lakini uta struggle. Ukitaka kusikiza katika ulimwengu wa roho, ndio unaona mtu anatafuta mtu mwingine. Unaomba, unaona mawenge tu, huoni kitu. Anga unasikia kama liko ngumu, huoni chochote katika ulimwengu wa roho, usikii sauti katika ulimwengu wa roho. Ndio inji anaita kama inji kukusalia michongoma. So baraka ya Mungu ni kwamba saeni mkaongezeke. Nimesema Adam, Kaini kutolewa katika uso wa nchi ama uso wa Mungu. Manake sasa kuona rohoni itakuwa ni balaa, kusikia rohoni itakuwa ni balaa, kusaa kwa jinsi ya roho, kusaa kwa habari ya mambo ya roho, yani kusaa mambo ya roho, kwa mambo ya roho itakuwa ni ngumu. Ndio inji kukusalia michongoma. So baraka ya Mungu inasemaje? Saeni mkaongezeke. Ndio baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu ni saeni mkaongezeke. Ona, baraka ya Mungu inasemaje? Saeni mkaongezeke. Yaani tutakapokuwa katika mpango wa Mungu tutaweza kusaa na kuongezeka. Baraka ya Mungu ni saeni mkaongezeke. Yaani tutakapokuwa katika mpango wa Mungu tutaweza kusaa na kuongezeka. Tutasaa na kuongezeka. Na laana ni kwamba hatuwezi kusaa na kuongezeka spiritually. Laana ni kwamba hatuwezi tukasaa na kuongezeka spiritually. Kuna kuwa na kung'ang'ana katika mambo ya roho. Kuwa na kung'ang'ana katika mambo ya roho. So Adam, Kaini, akina Esau, hiyo kampuni au aina ya watu wote waliokataa mpango wa Mungu walianza kustruggle. Manake hawawezi wakafikisha ujumbe kwa wengine. Hawawezi wakasaa kwa jinsi kwa pali ya mambo ya roho. Ndani ya Kristo tumerejeshwa katika hiyo baraka. Hiyo baraka ya kutoka mwanzo. Ile baraka yenye inaongelea kwenye Mwanzo 1:26 mpaka 25 ya kusana kwa saheni, endeni mkasaane mkaongezeke. Tumerejeshwa katika hiyo baraka ndani ya Kristo. Ndio sababu sasa injili inaweza ikatembea kote kote. Tunaweza tukasaa, tunaweza tukaleta watu kwa Bwana. Injili inaweza ikapenya sasa. Tumerejeshwa ndani ya Kristo, tumerejeshwa katika hiyo baraka. Ndani ya Kristo tumekaribishwa katika baraka hiyo. Tumekaribishwa.
Neno baraka linaongelea kukaribishwa. Neno baraka si kuongelea vitu vya mwilini. Yenye Musa akitumia neno baraka aongelee vitu vya mwili. Anatumia neno baraka kuongelea kukaribishwa katika mpango wa Mungu. Glory to God. Hallelujah. So manake tumekaribishwa katika baraka ya Bwana. Tumekaribishwa katika mpango wa Bwana. Tumekaribishwa katika ule mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Kumbuka tulikuwa mbali na mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Sasa tumekaribishwa. Tunaweza kumwabudu Bwana sasa. Sisi katika Kristo ndio wale wanaitwa wanamwabudu Bwana katika roho na kweli. Sasa tunaweza tukawasiliana katika roho. Tunaweza tukawasiliana na Bwana katika roho. Tunaweza tukawasiliana na Bwana katika roho. Wale walijiondoa katika mpango wa Mungu, akina Kaini, akina Adam, ilikuwa vigumu kuwasiliana na Mungu katika mambo ya roho. Au walikuwa ngumu kuwasiliana na Mungu katika roho kwa sababu wamekataa, wamejitoa katika mpango wa Bwana. Ndio ukishajitoa manake umejiinclude, umejihukumu, umejisambaratisha, umejiharibu, umejiondoa kwa kusikia sauti ya Bwana. Hallelujah. Glory to God. Tunaona katika taifa la Israel mtu alikuwa anainuliwa nabii mmoja, nabii mmoja mmoja. Narudia, tukiangalia kwenye taifa la Israel, nikisema tukiangalia tunarudi huko nyuma. Usiangalia taifa la Israeli la leo. Tunarudi nyuma, tunaongelea taifa lililotoka Misri, si wa leo au wa leo. Toa focus ya taifa la leo. Tunaongelea wana wa Israeli wa kule nyuma.
Waleo ni magaidi.
Si akina Salamu Mohamed.
Wale waleo ni magaidi.
Unajua huko hata wengi bado hawaamini kama Yesu alikuwa Bwana kule Israeli.
Huku Ukristo ndio dini ndogo kabisa.
Ukristo ndio dini ndogo. So Israeli ya leo haina ule mfano ambao tunaweza tukafananisha na huu. Maybe Kenya. Kwani unakataa Kenya?
Hapana, tuko sawa.
Tuko sawa? Yes. Hapa kuna Muhammad. Israeli huko dini ndogo ndio ya Wakristo, ndio ndogo. So angalia dini kani inainuliwa kule. Na mnakumbuka kwenye hekalu lilikuwa kulijengwa hekalu lingine la Kiislamu, si ndio? Sasa unaweza ukaangalia ni dini gani imetawala Israeli.
Kuna kitu inaitwa Judaism na Waislamu pia.
Judaism. Yeah. So Kenya we are trying. Hatujasema sisi ndio tuna, but we are good, we are good, we are good.
I think ndio sisi ndio tunaongoza na Ukristo. Hata si mambo ya Mungu.
Hata si mchezo, si ndio?
Kenya Wakristo ni namba 2.
Kenya ni namba 2.
As in, okay, kuna mtu, okay, mwenye nilikuwa sikia akitoa hiyo analysis. Okay, ukiangalia kutokea kwa census ya mwisho kabisa ya Waislamu ndio wanaongoza. Nasema idadi ya Waislamu ni wengi. Lakini sijui Wakristo ndio wanafuata. Lakini okay, kando na hivyo, si unajua mtu yote mwenye hana dini anakuanga Mkristo.
Yeah.
So alikuwa anajaribu kupunguza, but kando na hivyo bado tuko sawa, tuko mbali.
Hatuko vibaya. Amen. So tumesema ukiangalia katika taifa la Israeli mtu alikuwa anainuliwa nabii mmoja mmoja, lakini mpango wa Mungu ulikuwa kila mtu aweze kutumikia Mungu. Kwenye taifa la Israeli kule nyuma, wanaotoka Misri wale, utaona kwamba ukisoma historia yao, nabii alikuwa anainuliwa mmoja mmoja, nabii mmoja mmoja. Huyu nabii anakuja na kweko, akitoka mwingine anainuliwa. Lakini mpango wa Mungu ulikuwa kila mtu kwenye taifa la Israeli aweze kutumika, awe nabii wa Mungu. Sasa walikataa mpango wa Mungu wa kutumikia Mungu kama na manabii wa Mungu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So walikataa.
Sasa kumbuka kwamba katika ulimwengu wa wanadamu walianza kung'ang'ana kwa sababu ya dhambi. Walianza kung'ang'ana kwa sababu ya dhambi. Maanake ni sawa na kulima inji na isai. Wanalima inji na isai. Isai matunda. Wanalima inji na isai matunda. Wana struggle katika mambo ya kiroho. Watu walianza kung'ang'ana kwa habari ya mambo ya roho. Ni sawa na kulima inji na isai matunda. Una struggle katika mambo ya supernatural, mambo ya kiroho. Ndio sababu wana wa Israeli walikuwa wanainuliwa nabii mmoja katika nchi ambaye sasa ataona mambo na kusikia toka kwa Mungu, ndio ache sasa awafasirie. Kwa sababu ya dhambi, taifa la Israeli liling'ang'ana, linapanda nchi lakini haizai matunda. Maanake wana struggle kwa habari ya mambo ya roho. Wakati mvua inakosekana watamuomba nani? Wakati vita vinainuka watamuomba nani? Wako gizani. Kumbuka taifa hili ni taifa la Mungu ambalo kwa sababu ni taifa la Mungu, miungu imekasirika. So inafanya vita usiku na mchana na taifa la Israeli. Na kwa sababu ya taifa liko katika dhambi, wana struggle. Hawawezi sikia na kuona katika ulimwengu wa roho. So maanake watashindaje vita wakati ambapo Mungu hawezi akawapa maelekezo akamsikia? Ndio sababu sasa anainuliwa nabii mmoja mmoja ambaye atamsikiza, ataingia katika ulimwengu wa roho, asikilize mpango wa Mungu, haone mpango wa Mungu, hakuje kwao awafasirie sasa Mungu anasema nini. So inabidi ainuliwe nabii mmoja atakayesikiza katika ulimwengu wa roho, atakayeona katika ulimwengu wa roho, alafu atakuja kwao na wafasirie mpango wa Mungu katika maisha yao. So mpango wa Mungu ulikuwa uwe kwa taifa lote la Israeli, si nabii mmoja mmoja. Mpango wa Mungu ni kwa taifa lote la Israeli, wawe makuhani wa Bwana, wawe manabii wa Bwana, wawe wafalme ambao ni watumishi, servant kings, wafalme wanaotumika. Hata unapoenda kwa Samueli unaona wanakataa, wanasema wanataka mfalme kama watu wa mataifa. Wanakataa mpango wa Mungu ambaye alitaka wote wawe servant kings, wafalme watumishi. Mfalme ambaye anaongoza watu kwa ibada ya Mungu aliye hai. Mfalme ambaye atahubiri Injili. Lakini walikataa hizo habari. Walikataa. Tutajifunza, nitawaonyesha exactly wapi imeandikwa. Mungu alitaka wawe wafalme na wafalme ambao ni watumishi, wawe makuhani, wawe manabii wa Mungu wote, taifa lote. So ilibidi wategemee mtu mmoja anaenda kwa Mungu. Ndio sababu katika Kristo Yesu hatutegemei mtu mmoja. Haleluya. Ndani ya Kristo sasa tumerejeshwa kwenye mpango wa Mungu. Sasa sisi sote katika Kristo tuna operate katika function ya prophecy. Unaweza ukatabiri, unaweza ukaona katika ulimwengu wa roho, unaweza ukasikia katika ulimwengu wa roho, ukaleta habari. Ndio sababu tunapokuwa katika ibada kama hii tunahudumiana sisi kwa sisi. Haleluya. Sasa hapa hatutegemei mtu mmoja aende kwa Bwana atuletee habari Bwana anasema nini. Sio wakati huu wa Kristo Yesu. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanafuatana na manabii huku na kule, wawaelezee maisha yao vile yalivyo, endeleeni tu. Umechelewa.
Umechelewa. Mpango wa Mungu haukuwa kwamba kwenye taifa la Israeli kuwe na mtu wa katikati wa kwenda kuomba alafu anakuja kuwaelezea kile Mungu anasema. Haukuwa mpango wa Mungu. Mtu wa katikati, yaani kuwe na mtu katikati yao na Mungu. Huyu mtu anaenda anaomba kwa Mungu alafu anawaletea habari. Huo si mpango wa Mungu. Kuwa na mediator, maana mediator ni mmoja, Yesu Kristo. Lakini kuwa na mediator kama mtu si mpango wa Mungu. Lakini kwa sababu ya hukumu wa mioyo yao ilisababisha wakawa na mtu anaitwa Musa. Mungu si Mungu alimweka Musa awe mediator wa kusikiza habari za Mungu analeta kwa Israeli. Si mpango wa Mungu na si Mungu alifanya hivyo. Ni wana wa Israeli kwa sababu ya hukumu wa mioyo yao. Mungu akimtuma Musa kwa Israeli, anawatuma kwamba kama mtanisikiliza mimi, manake nitawafanya nyinyi kuwa makuhani, nitawafanya nyinyi nyote kuwa makuhani wangu, watumishi wangu, wafalme ambao ni watumishi wangu mimi, nyinyi wote, taifa lote la Israeli. Haleluya. Lakini kwa sababu ya hukumu wa mioyo, ilibidi sasa Musa awe kama mediator wa kwenda kwa Bwana, analeta habari kwao. Na ukisoma kwenye Exodus 28, Exodus 20 mwisho mwisho huko utakuta kwamba walifika mahali jamaa wakakataa, wakamwambia Musa, my friend, we nenda kwa Bwana msikilize, alafu kuja kwetu tuambie. Yaani hata hatutaki kukutana na huyo mtu, maana tukimuona tutakufa. Manake hao waliona mauti, hawakuona uzima kwa Mungu. So kama wewe unaona ukikutana na Mungu unakufa, manake uko katika kutokuamini. Glory to God. Ukikutana na Bwana unaishi milele. Haleluya. Sisi tumekutana na Kristo. Ndio sababu tunaimba niko ndani ya Yesu. Haleluya. Tumekutana na Bwana, tunaishi milele. Haleluya. Glory to God. So uasi wao ndio uliosababisha kuwe na mtu wa katikati. Uasi wao ndio ulifanya kuwe na huduma ya kikuhani. Leo sikia hilo. Uasi wao ilikuwa taifa lote la Israeli liwe makuhani, lakini kwa sababu ya uasi wao kunakuwa na ukuhani kutoka kwenye nyumba fulani. So nyumba ya Lawi inachaguliwa kama makuhani, si kwa sababu Mungu alikusudia hilo. Mungu alikusudia taifa lote liwe ni makuhani. Nitawafundisha mbeleni nini maana ya neno kuhani. Glory to God. Hallelujah. Lakini angalia kwenye taifa la Israeli, kunakuwa na mtu anaenda kwa Bwana, wanachaguliwa makuhani ambao watakuwa wanatumika kwa kuwahudumia watu, ambapo Mungu anakusudia hawa watu wote wa operate katika ukuhani. Lakini kwa sababu ya uasi wao, taifa moja likachaguliwa kuwa taifa la makuhani. Ndivyo? Kabila moja kwenye makabila 12 yale, kabila moja la Lawi ndio likachaguliwa likawa ndio ni taifa ambalo ni la makuhani, si ndio?
Ilikuwa ile wakati Musa alishuka kutoka kwa mlima, akasema wale wanachagua upande wa Mungu wasimame upande huu, wengine wasimame upande huu.
Ya.
So kabila ya Walawi peke yao ndo walichagua kusimama.
Walienda kwa Musa. Naona so shida ikatokea. Dhambi ilisababisha hayo. Dhambi ilisababisha. Mungu alisema ikiwa mtasikia sauti yangu na kuitii, taifa hili lote litakuwa makuhani na wafalme, watumishi wafalme. Narudia, nitasoma kwenye maandiko, don't worry. Andika tu hivyo kwamba Mungu alisema ikiwa mtaisikia sauti yangu na kuitii, taifa hili lote litakuwa makuhani na wafalme, watumishi. Watakuwa makuhani na wafalme, watumishi ambao ni wafalme. Mungu alisema alimtuma Musa aende kwa wana wa Israeli na waambia kwamba ikiwa mtaisikia sauti yangu na kuitii, taifa hili lote litakuwa nini? Litakuwa makuhani na wafalme. Manake ni watumishi wafalme, servant kings.
Si ufalme huu wetu wa leo hii, mataifa hii yetu hii, unakuta mtu anaongoza kwa aongozi kwa neno la Bwana. Kwa wana wa Israeli ilikuwa ni mtu akichaguliwa, mtu anakuwa mfalme lakini mtumishi wa Mungu, anayetumika, anayehubiria watu haki ya Bwana, anayewaongoza njia za Bwana. Si leo. Wanaitwa servant kings. So taifa lote lilikuwa liwe servant kings, wafalme wanaotawala kupitia utumishi. Wao wafalme wanaotawala kwa utumishi. Na huo utumishi tunaona kupitia mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi ndiye amefanya example ya kile ambacho naongelea. Alikuwa servant kings ama servant king. Daudi alikuwa mfalme anayetawala kupitia utumishi. Alikuwa anafanya kazi ya huduma. Ndio unaona ana operate. Leo tumefundishwa Daudi akitabiri, anazungumza mambo ya kinabii kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So tukirudi kwenye Abat na Shamal, kuilima na kuitunza, tuelewe kwamba lugha zilizotumika pale hasiko kawaida. Mambo ya kuilima Edeni na kuitunza, hizo lugha za kuilima na kuitunza siko kawaida. Si lugha zetu za Kiswahili. Sio lugha zetu za Kiswahili kama tunavyoziona. Unajua tukiangalia kwa lugha zetu za kawaida tunaona kuilima na kuitunza, tunaona ni kawaida, kulima kwa kawaida. Waandishi waliongelea ulimwengu wa kiroho. So ukikutana na mambo ya nchi katika kitabu cha Mwanzo 1 kuendelea Mwanzo 2, jua kwamba sio nchi inayoonekana, bali anaongelea mambo ya rohoni. Mbingu na nchi ni kitu cha rohoni. Haongelei mbingu na nchi kama kitu cha mwilini. Utakuta anasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji, kuonyesha sio kitu cha mwili. Maana Roho wa Mungu atatuliaje juu ya vilindi vya maji? Tawezekanaje? Hiyo sio kitu cha mwilini, kitu cha kiroho. Mwanzo 1:11. Mwanzo 1:11. Tuko pale.
Mstari wa 11. Mungu akasema, nchi na itoe majani,
Mungu akasema, Sasa anaposema nchi, tumesema si nchi ya mwilini, okay? Nchi na itoe majani, si ya mwilini,
mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda
Yaani hata mbegu na matunda yenyewe si ya mwilini,
kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi ikawa hivyo.
Nakwambia tuta make sure tutatembea kwenye hii maeneo, mbegu kwa jinsi yake, kila kitu tutarekebisha kila kitu kwenye kitabu hiki. So uko mahali pazuri. Haleluya. Usiwe na haraka, wewe tulia tu. So anaposema mbegu kuzaa kwa jinsi yake ni mambo ya rohoni. Sasa zungumzii mbegu za mwilini za matunda, maana ni matunda hivi hapa. Hajataja matunda ni mabera, ni mwembe, muavocado, bye ama si what. Avocado inaitwa parachichi. Azungumzii maparachichi hapa. Haongelei mimea. Anaposema mahali kwingine, nimesema hii Mwanzo 1:11, anaposema mbegu kuzaa kwa jinsi yake ni mambo ya rohoni. Siongelei leo. Iko kwenye somo tapata mbele. Aya, na kutaarifu tu. So sianza kufikiria ni mbegu kuzaa kwa jinsi yake ni matunda na nini. Aya, kuna kwingine anaposema akawabariki mtu mume na mke, mtu mume na mtu mke. Mtu mume na mtu mke. Huwa inakuwa hivyo. Mtu mume na mtu mke, ni hivyo? Anaposema hivyo, Kule kubariki tu kwenyewe, maana akawabariki mtu mume na mtu mke, akawaambia enendeni mkazae na kuongezeka. Tena si kuzaa na kuongezeka kwa jinsi ya mwili. Unaelewa? Si ya kuzaa watoto mwilini. Huo ulikuwa ni mpango wake Mungu wa uumbaji mpya. Endeni akawabariki, akawaambia enendeni mkaongezeke, mkaijaze nini? Ni mpango wa Mungu. Anaongelea mpango wake wa uumbaji mpya ndani ya Kristo. Ndio sababu hakuna mtu atakuja kuulizwa kwa nini hukuzaa watoto duniani. Lakini utaulizwa tu swali moja. Sema.
Hii itamaanisha, maana hii agizo haikupewa sisi. Ilipewa huyo mtu mume na mtu mke mwenye ako hapo.
Yeah.
So kama hawakujaza ulimwengu hao wawili, inamaanisha walifeli kwenye kile ambacho Mungu aliwaambia.
Haikuwa kazi yetu.
Haituhusu sisi.
Haituhusu sisi. Kama waliambiwa wazae mwilini, hao ndio waliambiwa ngapi?
Wawili.
So kama hawakufaulu kufanya hilo, sawa.
To mind our own business.
Ilikuwa yao.
Hiyo ni kali. So hakuna mtu ukikosa kuzaa watoto mwilini hauna kesi kwa Bwana. Kesi tu kwa Bwana ni uliwaleta, ulizaa kwa jinsi ya roho wangapi? Umewaleta wangapi? Umewafundisha wangapi? Ulifanya watu wangapi wakamuelewa Bwana, wakaelewa mpango wa Mungu, wakaelewa kusudi lao? Unaona maswali ni concerning new creation, uumbaji mpya. Lakini hata uzae watoto 100, uzae watoto wa mwilini 1000, hauna record ya sifa kwa Bwana.
Tena huwezi jaza.